Leo ni siku ya kazi.
This is the best clip in the video. It's because I'm videoing.
Hii tunatangulia kuiweka ndio tuweke mabati. Hivyo tu, haina mambo mingi. Sasa leo ni siku ya kazi, tuko na Jona na Michael na leo tunaenda kazi yetu ya roofing. So tumeamka mapema, mimi alarm ilikuwa saa ngapi? Saa 11 na 50, alafu kujipanga panga, alafu saa hii tuko kwa njia, karibu tumefika. Alafu tumefanya kazi siku kadhaa, mabati tushaanza kuweka, so leo ni kuendelea kuweka hiyo mabati. Sasa tumefika.
Everybody's gonna wonder why this is the best clip in the video. It's because I'm videoing. What?
Is Micah videoed it?
Exactly.
Walking on that. It's not safe.
Yeah. Just
So what are we gonna do for a bit?
We're gonna
What? Okay.
Keep that there for now.
And Zay actually works when he's on video.
Aha, very funny. Tunafanya kazi sana.
Yeah, we're trying not to work too hard, but it's not working.
Pengine Mama Jimmy angependa hiyo the big one. Ndugu yangu ameenda kuongea na mwenye nyumba, kuna kitu anajadiliana kidogo. Na sisi tunangoja tu huko juu ikauke. Pengine Jona akirudi ndio tukue na kazi kwanza. Sasa inabidi kungoja tu. Baridi iko. So, Jona amenipea kazi fulani yenye nafaa nifanye. Kama bado huko juu inakauka, kuna kitu inafaa tukate kama tumesimama kwa ngazi. So ndio nataka niende nishughulikie hiyo. I take it you're not even putting your tool belt on.
Oh, I don't have much to do.
Lazy.
Takes one to know one.
Huh?
Takes one to know one.
So in other words, it's just both lazy. Okay, here we go. Good. Sasa inafaa nitafute tools na ngazi niende nipeleke. Sasa ndugu yangu amepanda hapo juu, nataka apime kitu kidogo tu na ashuke. Acha nione kama naweza beba na mkono moja ndio nichukuenge pia video. Baridi. Bidi kuvaa majaketi mingi. Okay, sasa inafaa niweke pale. Bas, sasa kazi yenye nimepewa hapa ni kukata hapa kando. So, nataka nijaribu jaribu hiyo. Sijui kama hapo mtaweza kuona vizuri, lakini sina mahali pazuri pa kuweka kamera. So, itabidi iwe hivyo.
Going pretty dry now. Sasa ati kazi hapa juu imeisha, so kupanga hii vitu yote. So kila kitu inakuanga na nafasi yake. Naweka hapa, alafu kuna futi naiweka hapa, alafu kuna penzo naiweka hapa, alafu kisu naiwekanga hapa. Kuna hii nilikuwa nimeng'oa drill bit ya hii inaitwanga impact, so hii naiwekanga hapa. Alafu hii ni camera tripod. So yeah, sasa ina natoka hapa juu niende niulize wapi kwingine. Unajua kwa hii maisha kazi ni kazi tu, chapa job yoyote. Okay, where else?
Well, that's it.
See if the roof is dry or it isn't yet.
No, I'm here. Okay, we're gonna need a piece of underlayment here, so get staplers and piece.
Okay, sure.
But
About how many feet long? Chapime, kuna kitu inahitajika.
4'3".
Huh?
4'3".
4 foot 3. So kuna kitu kama foot 4 na inch 3 ya kitu inaitwa underlayment. So ni hii yenye iko hapa, ama pia tunaitanga bubble. So inafaa nikate hii. Alafu kuna kitu kinahitajika, stapler. Fanya kako sawa. So hii kazi yake inapiga staples. So nataka kuijaza kiasi. So unaweka hizi staples ndani, alafu wakati unaichapa inapiga hizo staples. So hii ndio tunatumia kugonga hiyo vitu ya bubble hii hizi. Maiko hako huko endelea na kazi ya kukata. How's it going?
Pretty good.
Yeah.
Got both valleys.
Both valleys cool. So yeah, nakata mabati wakati tu juu itakauka, alafu nafikiri nitapanda huko kuendelea kuiweka.
You go ahead and do that. I'm gonna be taking metal and stuff.
Ah, okay, cool. Bas. Sasa hata mimi nitakuwa naweka hiyo. Sasa nataka muone vizuri. Sasa nitavaa hii. Je, kwa hii kazi ya video inafaa ukuwe na vifaa nyingi. Bure. Huwezi kuchukua video vizuri. Na mimi nataka niwachukulie video mzuri mzuri. Bas, acha niwaweke hapa sasa. Bas, hapa natumai mko sawa. Nipande juu hizi vifaa. So hii tunatangulia kuiweka ndio tuweke mabati, kwa sababu at least hata iwapo maji yoyote ama kitu yoyote itapita kwa mabati, itapata hii kama tandarua, tena iende chini. Tena kitu kingine inasaidia juu ni bubble, so inasaidia baridi na joto isipite hapa vibaya. Tena hii ya kushine inasaidia joto ya jua wakati mabati inachamuka, hiyo joto isiende kwa nyumba ndani. Hii nini wembe imekwisha sana. Acha Nipendushe sasa, huku kumekwisha, huku bado. Nzuri ya hizi visu, wembe ukitaka tena kubadilisha, nimebeba zingine ziko hapa. Sasa naweza weka tu ingine mpya. Sasa kama hii iko sawa. Hivyo tu. Basi. I can cut the top of this metal if you want. Both here and this side here, right?
Here doesn't need it.
There doesn't need it, but these do.
Yeah.
Hey, Micah, you want to toss me the snips or shears, please? Is this metal okay to walk right now?
Mm-hmm.
Okay.
Down near the edge it was wet to build it.
Sasa hii yote tuliweka tu jana. Mabati. Hiyo underlayment, hiyo bubble ya silver hiyo tulikuwa tumeweka ingine siku ingine, lakini bubble ani mabati tuliweka yote jana. Ningoje ndugu yangu naenda kwa gari huko, enda alete, kuna kitu inaitwa shears ya kukata mabati haraka haraka, inatumia betri. Okay. Thanks.
Down near the edges, they were wet a minute ago.
Yeah, they seem good now.
Set a ladder here and you can get
So, hii inakata mabati. Sijui nianzie wapi. Acha nianzie huko nimalize huko. Hapa nilikuwa nimeshakata.
Okay, one.
So, kuanza kitu yenye wote tunafanya, tunaweka mambao. Unaona hapa penye nakanyaga? Kuna mbao iko hapo. So tunaweka mbao kama hapa, hapa, hapa. Tunaweka mambao kwanza, ndio tuweke hii bubble, ndio sasa tuweke mabati. Sasa nikusanye hizo mabati kutupa.
Like a little
Okay. Here. Thanks.
Try not to over tighten the outside one so much.
Yep.
Holding it.
Here.
That seems like a lot of over.
Yeah. It's just bigger than I thought.
Break time.
Is it really?
Yes, it is.
Well, we've got to work more then, because we got barely anything done.
The roof was wet. Sasa tuko tunaenda break. Huwa tunachukua break mara mbili. Kuna ya asubuhi ya saa 3, alafu na ile yenye tunachukua saa 6 ya lunch. So tunatulia kama 15 minutes, tukuleko kitu nini basi. Chakula yangu nimeacha wapi? Hapa. Bag yangu ya chakula ndio hii. Hii ni camera bag yangu. Bas.
Oh, you've got two things done.
Huh? Yeah.
Oh, I'm fired.
Fired, are you?
Or should I say, I got a raise.
Bas.
So, nafaa nikate hapa.
Tight or hold it down.
Okay, right on the edge of the metal.
Yep.
Good. Okay, you want me to snap it or is it good?
Okay, now run that butyl tape about an inch above that line.
Yep.
Or even 2 inches above. Yeah, 2 inches. Okay, that's how it cuts the piece. Sure, I have enough charcoal lying.
Okay, mark and screw the top. We probably have charcoal long screws too. So just screw it off.
What?
Screw it off as usual.
Yep.
Nice. Metal.
Yeah, you're right. It is metal. What about it?
Chop, chop. Just lean it up against the house. There you go.
Good.
Lining up.
Yeah. Yeah, they must have been stretching the metal or stretching it around.
Metal. Metal. Metal.
Time is it?
11:07.
I'm getting hot.
Sasa sisi tunaenda lunch. So tutoe tools. Tuende.
So mimi kwa chakula yangu niko na machungwa, niko na hii nilikuwa nakula wakati huo, alafu niko na hii sasa ni nini, ham sandwich. Inakuangako kitu rahisi kukula wakati uko kwa kazi. So kuna ham, kuna cheese, kuna mayonnaise. Hivyo tu, haina mambo mingi. What do you have, Micah?
PB&J.
Classic. Nje shida kwa kazi, huwezi beba chakula moto juu itakuwa imepoa. So unabeba chakula simbo simbo tu, ama chakula yoyote yenye unaweza kula baridi. So hivyo hivyo, hapa tukaeko kama nusu saa kwa break, alafu turudi kwa kazi. So sisi tuendelee na lunch yetu. Sasa tumemaliza lunch, sasa ni kupanda hapo juu tuendelee na kazi. Baridi. Haya majacket, baridi ikakuwa nyingi tena. So saa hii ni saa ngapi? Saa 9 na tumemaliza kazi ya leo. Sasa tunapitia pitia tukifanya usafi kila kitu yenye nafaa ibebwe, na kusanya na nini, tutishe kwa trailer, tufanye usafi ya mwisho mwisho, tuende nyumbani. So huyu aka anapita pita na spark magnet. So hii inasaidia kushika screw yoyote ama kitu mabati nini yenye maanguka chini. Anapita pita na hiyo sanya yote aweke hapa. Yeah, tunaendelea tu na usafi, malize kila kitu, tuende manyumbani. Sasa tumemaliza maliza, mambo haiko mbaya. So ndio wako anaweka trailer, sisi tunataka kurudi nyumbani.
Really anything.
Sasa sisi tumemaliza kwa leo, tuko tunarudi nyumbani. Mungu ni mwema, kazi imekuwa mzuri na mambo yote imekuwa sawa, kazi tumeendelea tu vizuri. So mpaka siku nyingine sasa. So nimeamua nipande juu kidogo niwaonyeshe penye kazi iko. So hii ndio penye tumemaliza. Kuna ingine hapa, hii ya huku nyuma, hii ya sisi hatukufanya, tuliipata hapa, lakini hii ingine ni sisi ndio tumefanya. So Ndio hii kazi. So ndio hii. Mambo ndio hii, si mbaya.